Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa muda huu ni wasaa wa mada ya siku na tunaangazia sheria ya huduma ya vyombo vya habari, sheria ambayo ina taratibu zake na kanuni zake, ambapo ifikapo mwaka 2021 inamtaka kila mwandishi wa habari walau awe na elimu kuanzia ngazi ya diploma, na kuhakikisha basi jambo hilo linatekelezwa, serikali imeanza kutoa maelekezo kwa baadhi ya taasisi na vyombo vya habari kwamba ifikapo mwaka 2021 sheria hiyo itakuwa inaanza kusimamiwa, kuangalia kwa namna gani waandishi basi kwa muda ambao uliotolewa na serikali wameweza kujiendeleza katika masuala ya elimu. Lakini kabla ya kujadiliana kuhusiana na sheria hii, mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha yuko tayari kuzungumza nasi kutoka jijini Dar es Salaam kuhusiana na hali ilivyo kuhusiana na uchaguzi wa serikali ya mtaa uliofanyika jana. Habari ya asubuhi, Ramadhani Mvungi.
Jamal, asante sana. Tunawapata vizuri kutoka studio za Dar es Salaam na hapa ni Arusha, tukikumbuka kwamba siku ya jana Novemba 24, Jumapili hiyo, tukiwa tuliko katika kipindi cha mwisho mwishoni mwa mwaka 2019, kulikuwa na mamlaka za serikali za mitaa kama Watanzania wengi wanavyofahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa muda huu pia kama ilivyokuwa siku ya jana hadi muda huu katika baadhi ya maeneo ya Arusha, hasa nilipo mimi maeneo ya Moshono Moshono huku mvua inanyesha, kwa hiyo hata imetuzuia kwenda matangazo yetu ya kwa kutumia picha za video, kwa hivyo tunalazimika kutumia picha za simu hapa, lakini ikiwa ni yote ni katika kuwafikishia Watanzania zaidi ya milioni 50 taarifa mbalimbali zilizokuwa zikijiri hapa Jamal.
Sawa, Arusha hali ikoje na hali ya kisiasa ikoje hivi sasa kwa wagombea ambao wamepita bila kupingwa na hali kadhalika wale ambao wameshindwa?
Jamal, kama unavyofahamu wewe umeishi Arusha, unajua Arusha ni mji ambao una harakati nyingi za kisiasa hasa inapofika kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini katika upande huu wa wakati huu katika uchaguzi wa serikali za mitaa hatukuyashuhudia sana hayo, zaidi ya baadhi ya maeneo machache. Pengine hii ni kutokana na maeneo mengi wagombea wa Chama cha Mapinduzi kupita bila kupingwa. Kwa hiyo hakukuwa na zile kampeni zile za vishindo sana tulizokuwa tumezizoea kwa upande amsha amsha zile, naam.
Zile kampeni za amsha amsha. Najua ukipita pale maeneo ya stendi kubwa Arusha unakuta amsha amsha ndio inaanza pale.
Sasa Kabisa kabisa, maeneo ya stendi kubwa Kaloleni, maeneo ya kata ya kati, unaelewa, maeneo ya Mbauda Mbauda huko ungekuta amsha amsha kama unavyoeleza Jamal. Na katika mkoa wa Arusha ni kwamba kulikuwa na vijiji 390. Sasa utaona katika hivi vijiji 390, vijiji 388 wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa baada ya taarifa kueleza kwamba wagombea wa vyama vya upinzani walikosa sifa.
Sasa.
Huo ni kwa upande wa vijiji, lakini katika vitongoji tunaarifiwa katika mkoa mzima wa Arusha kulikuwa na vitongoji 1505 na kati ya vitongoji 1505 vitongoji 1498 wagombea wake walipita bila kupingwa. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa unafanyika katika vitongoji 7 peke yake. Na pale juu katika upande wa vijiji ni vijiji viwili tu ndivyo vilikuwa vikichaguzi katika mkoa mzima wa Arusha, na vyenyewe ni vijiji ambavyo vilikuwa katika wilaya ile ya Karatu.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa mitaa sasa, mitaa tutakumbuka kwamba mkoa wa Arusha una jiji la Arusha hapa katikati kabisa mwa jiji, na jiji la Arusha lilikuwa na mitaa jumla 1000, samahani, kumradhi, jiji la Arusha lilikuwa na mitaa 154, na katika hiyo mitaa 154, mitaa 151 wagombea walipita bila kupingwa, wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kufanya kwamba mitaa mitatu pekee ndio ikawa imeingia kwenye uchaguzi.
Ndio ikawa nafanya uchaguzi.
Kwa hiyo utaona kwa katika mkoa mzima watu waliokuwa wameandikishwa, takwimu zinatuonyesha kwamba ni watu takriban 754,000 ndio ambao walikuwa wakitazamiwa kupiga kura, japo mpaka dakika hii hatujapewa taarifa kwamba ni watu wangapi ambao walifanikiwa kupiga kura. Na asubuhi hii nimewasiliana na msimamizi wa uchaguzi hapa hasa katika jiji la Arusha, ametuambia kwamba tuvute subira mpaka majira ya saa 3 za asubuhi ndipo atakapotoa matokeo kamili ya kwa upande wa jiji la Arusha kwamba ni vyama gani vimepita, lakini vile vile tathmini nzima. Lakini kiujumla, Jamal, ni kwamba hatujapata taarifa zozote za uvunjifu wa amani ama matukio tofauti ya uchaguzi hadi dakika hii.
Sawa sawa, lakini kwa ujumla waliojitokeza kupiga kura siku ya jana hali ilikuwaje?
Kama nilivyodokeza hapo awali, Jamal, ni kwamba hali kwa muda mrefu tangu majira ya asubuhi saa 2 za asubuhi vituo vilipokuwa vimefunguliwa, mvua ilikuwa ikinyesha na ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya ibada. Kwa hivyo majira yale ya asubuhi ingeweza kukuta sio misururu mirefu ya watu kupiga kura, na ilikuwa inataarifiwa kwamba pengine hiyo tunadhani kwamba pengine ilitokana na mvua kunyesha, lakini vile vile siku ya ibada ile pengine asubuhi watu walikuwa wameenda kwanza, wale wanaoabudu Jumapili walikuwa wamekwenda kwanza kwenye nyumba za ibada, alafu baadaye ndio waingie katika vituo. Lakini kwa mfano kama katika kituo kimoja ambacho tulikuwa tumekitembelea kilichopo katika kata mojawapo ya Sinoni, kama majira ya saa 4 kuelekea saa 5 asubuhi mpaka saa 6 hivi tulikuwa tumeshuhudia takriban watu kama 300 hivi ambao walikuwa wamejitokeza kwa mujibu wa maelezo ya msimamizi wa uchaguzi katika kituo kile. Kwa hiyo hali ile ya mvua zilivyokuwa zikinyesha, hatukuwa tumeshuhudia idadi kubwa sana ya watu kwa muda ule, lakini pengine hapo baadaye tutajua vituo gani watu wangapi wamepiga kura. Lakini kikubwa zaidi, Jamal, nilipata wasaa kumuuliza msimamizi mmoja katika vituo kwamba mathalan tunafahamu wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni miongoni mwa vyama vya upinzani ambavyo vilijitoa katika uchaguzi. Sasa ni kwa nini katika bado inaonyesha kwamba vimeshiriki? Alichonijibu ni kwamba katika fomu zile zinazoonyesha majina ya wagombea bado jina la mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lilikuwepo. Kwa hivyo wao wakawa na hesabu kwamba bado Chadema wapo katika zoezi hilo, wanashiriki zoezi la mchakato wa uchaguzi. Lakini ungeweza kuona kwamba licha ya kwamba katika fomu majina yalikuwepo, lakini wale wanaosimamia uchaguzi wa vyama wale mawakala ambao tulikuwa tumewashuhudia ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi pekee. Hatukuwa katika vituo ambavyo nilivitembelea katika kata kama tatu hivi sikupata kuona mawakala kutoka vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunaweza kuyaeleza kwa sasa, Jamal.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa yoyote kuhusiana na mwenendo huo wa zoezi hilo lilivyokwenda na namna uchaguzi ulivyofanyika mpaka hivi sasa?
Hapana, hatujapata taarifa zozote kuhusiana na vyama vingine vya upinzani na hata sisi na wenyewe pia hakuna.
Naam, huyu ni Ramadhani Mvungi tukizungumza naye akitokea Arusha, akieleza hali ya hewa ilivyo, akitupa taswira nzima ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ulivyofanyika na hali ilivyo mpaka hivi sasa, akituambia kwamba majira ya asubuhi hii kuanzia saa 3 patatolewa tamko rasmi la matokeo jumla na mambo yalivyokwenda huko mkoani Arusha. Hayo ni Arusha, wenzetu wakiwa tayari katika miji mingine tutahama kuzungumza nao kujua hali ya uchaguzi ikoje, matokeo yakoje, sherehe zinaendeleaje za wale watu ambao wameshinda. Basi ni shamra shamra tu kwa wale walioshinda, lakini ndio hivyo tena mambo yanavyokwenda. Kwa hapa studio tunaangazia sheria ya huduma za habari na kanuni zake, sheria ambayo inaanza kutumika mwaka 2021 ikimtaka mwandishi wa habari walau awe na sifa ya elimu kuanzia diploma. Katika kuzungumzia basi Ramadhani Mvungi, uko tayari kuzungumza nasi hivi sasa tena? Haya. Katika kuzungumzia basi sherehe hii ni naye Saumu Mwalimu, yeye ni afisa program kutoka Baraza la Habari Tanzania. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Pamekucha?
Pamekucha vizuri sana. Tunashukuru jana palipita salama.
Uchaguzi ule da.
Ya, uchaguzi kwa upande wa mitaa ambao mimi nilikuwepo kwa kweli kulikuwa kimya. Na kwa sababu ni jimbo ambalo liko kidogo kwa upande wa upinzani, kwa hiyo hakukuwa na shamra shamra sana.
Hakukuwa na shamra shamra sana.
Nadhani mgombea kule alipita bila kupingwa.
Mlihamasisha wanawake wengi wajitokeze kuwania nafasi hizo za wenyeviti wa serikali ya mtaa. Kwa jumla yake unaonaje walijitokeza na kushiriki?
Kwa upande wa wapiga kura tuliona wengi sana, lakini kwa upande wa kushiriki kwa kweli hata wale ambao walifika kwenye kugombea hatujapata takwimu rasmi, lakini tuna wasiwasi zinaweza zisiwe kama vile ambavyo mambo yalitarajiwa.
Lakini kama mwanahabari
Ndio.
Ukiangazia tathmini yako ya uchaguzi mzima wa serikali hizo za mitaa, unaionaje?
Kwa kweli ni changamoto kidogo kuizungumzia kwa sababu matokeo bado hayajatolewa. Lakini kwa namna ambavyo tumeangalia kwenye vyombo vya habari, kwa namna ambavyo tumesikia viongozi wakisema, kwa namna ambavyo tumekuwa tukiona mwenendo mzima, na chelea kusema kama utakuwa ule ambao tumekuwa tukiutazamia.
Ile mikiki mikiki.
Ya, haukuwa vile ambavyo yani zimepungua sana.
Shamra shamra zile hoja watu Naam, tunaambiwa Kakuru Msimu yuko tayari kuzungumza nasi kutoka Mbeya. Kakuru Msimu, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi salama Jamali, habari za hapo studio?
Hapa pamekucha, tunaendelea vizuri. Naona hali ya mawingu ikionyesha kwamba dalili ya mvua hiyo.
Naam, kwa kweli kama unavyojua sasa hivi Mbeya ni neema kubwa sana, maana ndiyo kipindi cha msimu wa mvua unaanza sasa hivi.
Hebu tueleze hali ikoje hapo katika mji wa Mbeya baada ya jana kufanyika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Asante sana Jamali Hashimu, kama ilivyo maeneo mengine Mbeya pia haiko tofauti na maeneo hayo. Katika jiji la Mbeya pekee kuna mitaa 181 na katika hii mitaa yote hakuna uchaguzi uliofanyika kwa jana, pasipokuwa kuna mtaa mmoja tu wa Itua ambao ndio viongozi wale waliochukua fomu wote hawakuweza kurejesha katika vyama vyote CCM ama Chadema ama vyama vingine. Kwa hiyo kulingana na msimamizi wa uchaguzi wa jiji la Mbeya Bwana Sadi Mtambule, katika eneo hilo uchaguzi utarudiwa, na maeneo mengine yote hakuna uchaguzi uliofanyika kwa jana, isipokuwa baada ya kuwa nimezungumza na Mtambule kwa hiyo siku ya jana, ameeleza kuwa kwa sasa kinachosubiriwa ni wiki hii wale viongozi wote waliopita bila kupingwa wanatarajiwa kuapishwa ili waweze kuwatumikia wananchi kwa nafasi zao walizochukua fomu.
Tunajua Mbeya ni Ni kambi ya upinzani.
Naam.
Kuna taarifa zozote ambazo zimetolewa mpaka hivi sasa kuhusiana na hali ilivyotokea jana?
Ni kweli tunavyojua kwamba Mbeya, halmashauri ya jiji la Mbeya yenye kata 36 inaongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini katika zoezi hili la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wote kulingana na msimamizi wa uchaguzi kwamba hawakuweza kukidhi vigezo. Kwa hiyo hali imeendelea kuwa ya shwari licha ya kuwepo kwa mambo mbalimbali kwenye vituo, kama wakati tulikuwa tukiripoti kwenye taarifa za hapo nyuma kwamba wagombea walikuwa wakilalamika kwamba ofisi zao zimefungwa za wenye viti wa mitaa. Lakini kwa ujumla hadi sasa hali imeendelea kuwa shwari na hakuna ambayo tashwishi yote ambayo imeweza kutokea katika kipindi hiki cha hadi kufikia siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho uchaguzi wa serikali za mitaa.
Leo mkurugenzi wa halmashauri, msimamizi wa uchaguzi atatoa tathmini ya hali ilivyotokea hapo jana kwa mkoa wa Mbeya.
Ni kweli kwa jana sikuweza kufanikiwa kumpata kiongozi wa ama msimamizi wa uchaguzi wa mkoa mzima wa Mbeya, bali naweza kuona naye ni msimamizi wa uchaguzi wa jiji la Mbeya. Lakini kwa sasa hivi naweza kufanya pengine ni kufuatilia kumtafuta ili aweze kutupa tathmini ya mkoa mzima. Lakini hapo awali nilisikia kwamba nilipata taarifa kutoka kule Kyela kwamba kuna mwenyekiti mmoja wa Chadema yeye alijitokeza kugombea na matokeo ya jana ni kwamba ameangulia pua, hakuweza kufikiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni kwamba katika wilaya ya Kyela kulikuwa na uchaguzi, lakini huyo mgombea hakuweza kufanikiwa kwa sababu tu pengine wananchi hawakumpenda ama ndio uchaguzi wenyewe.
Basi tukisubiri shamra shamra hizo za kuapishwa kwa Wenye viti wa serikali za mtaa, na tukisubiria kama kuna taarifa nyingine ambayo itajitokeza hapo katika mkoa wa Mbeya. Lakini kuna wale ambao walijitoa, wale wapinzani walijitoa, majina yao yaliweza kuonekana kama kule Arusha kwenye zile fomu za kupiga kura.
Labda Jamali tu pamoja na watazamaji wa Azam TV ni kwamba hakuna jina la mtu yote ambaye alijitoa limeweza kuonekana kwenye kura kwa wakati wa kupiga zoezi hili, kwa sababu kwamba ifahamike tu kwamba Mbeya, katika jiji la Mbeya hakuna uchaguzi, kwa hiyo hakuna maandalizi ya ambayo yaliweza kufanyika, iwe kwa kuwepo kwa vifaa vya kupiga kura ama kuwepo wasimamizi. Kwa hiyo zoezi zima halikuwepo kabisa kwa siku hiyo ya jana. Sasa hatuwezi kujua kwamba walipita ama hawakupita. Kwa hiyo pengine tujue kama tufuatilie kupata tathmini halisi kwa mkoa mzima, tujue hali ilikuwaje. Lakini kwa halmashauri ya jiji la Mbeya hakukuwa na zoezi la aina yoyote ile la kupiga kura, kwa sababu tu kwamba viongozi ama wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa, na zoezi linalosubiriwa sasa hivi ni kupishwa tu. Kwa namna yote mambo mengine yote hayapo. Tuendelee tu kufuatilia na kuwajuza watazamaji wetu kwamba Mbeya kwa mkoa mzima kwa ujumla ni maeneo gani ambayo walipiga kura na maeneo yapi ambayo hayakupiga kura, na yapi wapi wamepita na wapi hawakupita. Wakati huo sasa tukiendelea kusubiria hao watakaoapishwa wiki hii, ni lini wataapishwa na nini watasema majukumu yao mara baada ya kuapishwa, wanatarajia kufanya nini. Lakini kumbuka tu kwamba jana pia niweza kupata niliongea na baadhi ya watu wa upinzani kwamba baada ya kujitoa wao msemo wao ni ule ule kwamba hawatambui hawa, na wao viongozi wao wako ndani ya nafsi zao wanawaapisha. Lakini swali linakuja, je, watakapokuwa wanahitaji kupata huduma mbalimbali kwenye ofisi ya mtendaji wa mtaa watamuona nani kama endapo huyo hawamtambui? Linabaki swali na kiulizo kwa hawa wenzetu wa upande wa pili. Kwako Jamali.
Asante sana Kakuru Msimu asubuhi kwa kutupa taarifa za hali ilivyo hasa katika mkoa wa Mbeya. Unajua mkoa wa Mbeya ni ngome kubwa ya upinzani pale, hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na sasa tunaambiwa vijiji vyote hivyo na halmashauri na mitaa yote hiyo watu wamepita bila kupingwa. Uchaguzi umefanyika katika sehemu chache sana. Hali ndio ilivyo Mbeya, na tunarejea hapa studio tukiwa tayari tutazungumza na mwenzetu mwingine katika mkoa mwingine kuangalia hali ilivyo. Na sasa tutaelekea huko Mwanza kuangalia hali ilivyo. Kwa hapa studio ninaye mgeni wangu kama nilivyokufahamisha anaitwa Saumu Mwalimu, yeye akitoka Baraza la Habari, na tunazungumzia sheria na ya huduma za habari na kanuni zake. Lakini kabla tujajikita huku, tunapiga piga kidogo maneno ya hapa na pale kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Naam, umeona Saumu, umeona maeneo mengi wapinzani wamepita bila Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, na wakisubiria tu ile sherehe ya kuapishwa. Taswira gani unapata hapa kuhusiana na hali yenyewe ilivyo?
Kwa kweli watu wengi ikiwemo mimi tunajaribu kutafakari uchaguzi mkuu utakavyokuwa, kwa sababu chochote kinachoanza kinatengeneza, wenzetu wanasema precedent, yani kinakujengea wewe mwanga wa kinachofuata kitakuwaje. Tuna imani mambo yatakuwa shwari huko, kwa sababu kama hali imeonekana hivi, kuna vitu ambavyo tumejifunza, vipo ambavyo tumejifunza na vipo ambavyo tunatakiwa kuvifanyia kazi.
viko ambavyo tumejifunza,
Kwa hiyo na imani uchaguzi ujao mkuu mwakani, changamoto zilizojitokeza sasa hivi zitaweza kurekebishwa ili uchaguzi ujao ambao ni mkubwa sana uwe katika wa demokrasia zaidi, uwe ushirikishi zaidi, na vyama vyote hivyo vimeridhia.
Nafikiri ipo haja sasa ya kufanya mjadala wa hasa kwa vyama hivi vya kisiasa na kuja na namna nyingine ya kufanya siasa baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Hiyo haja ipo kubwa sana. Ipo kubwa sana hasa ukiangalia kwa tangu uchaguzi uliopita mwaka 2015, shughuli za kisiasa ni kama zilikuwa zimesimama. Kwa hiyo fursa kwa vyama vya upinzani katika kufanya siasa ilikuwa ndogo sana. Na ndio maana hata waliona kwa uchaguzi huu kutokana na fursa hiyo iliyominywa huko nyuma, waliona kama ushiriki wao unaweza ukawa na sio mzuri sana. Na hata ukiangalia maandalizi ya uchaguzi huu yalivyokuwa, pengine ndio maana iliwafanya hata wao watoke. Kwa hiyo tuna imani mjadala yani ni muhimu sana, unahitajika, na kufunguliwa kwa shughuli za kisiasa ni muhimu sana kwa sababu ni haki. Unajua Wao ni wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria, wanatakiwa wafanye shughuli kwa mujibu wa sheria. Kwa ni haki kama zilivyo haki kwa chama kingine chochote kile ambacho kimeshiriki uchaguzi.
Kuna athari zozote unafikiri watakuwa wamezipata kuto kushiriki kwao kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa, hasa hivi vyama vya upinzani?
Kwa kweli mimi nadhani wamewanyima haki wanachama wao. Naweza nikasema wamewanyima haki wanachama wao kwa sababu walikuwa na sababu za kwao za kichama za kuweza kusema kwamba hawashiriki katika huu uchaguzi, lakini sina uhakika kama matakwa ya wanachama wao yalikuwa kama ambavyo wao wamesema.
Sawa sawa.
Ndio.
Hayo ni ya chaguzi za serikali za mitaa, lakini tuendelee sasa na mada yetu kuu.
Sawa kabisa, sawa, sawa.
Lakini wakati mwingine tukiwapata wenzetu huko Mbeya na mikoani huko tutazungumza nao kuhusiana na hali ilivyo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tutajiunga na mwenzetu huko Mwanza kutueleza hali ikoje. Sasa tunazungumzia sheria ya huduma za habari na kanuni zake.
Naam.
Sheria ambayo inatarajiwa kutumika mwaka 2021.
Naam.
Sifa kubwa ambayo inazungumzwa, ambayo inazua mjadala hivi sasa ni ile sifa ya kigezo cha elimu.
Naam, naam.
Hii kwenu kama Baraza la Habari mlipokeaje?
Kwanza nianze kwa kutoa angalizo kidogo. Sheria ya huduma za vyombo vya habari imeshaanza kutumika tangu mwaka 2017, kanuni ambazo zilikuwa zimetungwa.
Ndiyo.
Na ndio sheria hiyo ambayo imekuwa ikitoa maonyo, makaripio ama kufungia kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo imeshaanza kutumika.
Sawa.
Lakini kuna baadhi ya vipengele vya sheria hii vimepewa timeline kwamba hiki kitaanza kutumika rasmi tarehe mwaka huu, hiki kitaanza kutumika rasmi mwaka huu, na ndio ikiwemo hichi cha accreditation ya waandishi wa habari kwamba wao kitaanza kutumika rasmi mwaka 2021. Lakini sheria kama sheria ilishaanza kutumika. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaweza kusema kwamba unajua tasnia ya habari inahusisha vitu vingi. Inahusisha kukusanya taarifa, inahusisha kuchakata taarifa na inahusisha kusambaza taarifa. Na katika vyote hivi tunakubaliana kwa namna fulani na mamlaka kwamba kunahitaji stadi ama ujuzi fulani wa kufanya hivyo, ambao ujuzi huu sasa unaweza kutolewa kwa namna mbili. Aidha shuleni ama katika chombo husika cha habari. Kwa sababu moja ya kazi ambazo hata baraza inazifanya ni kufanya kujenga uwezo wa vyombo vya habari kwa waandishi ama chombo cha habari husika katika nyanja nzima za kufanya hizo shughuli za kihabari, kusambaza habari, kutafuta habari, kuchakata habari. Kwa hiyo mwandishi wa habari anaweza akapata hizo study au anaweza akapata hizo skills niziite kwa hizo njia mbili nilizosema, darasani ama kwenye chombo husika cha habari, In-housing training.
In-housing training.
Kwa maana hiyo basi naweza tukasema kwamba wapo watu maarufu sana ikiwemo Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Yeye taaluma yake ya awali kabisa ya habari aliipata in-house. Sawa. Kwa hiyo huwezi kusema
hakuwa mwandishi wa habari.
Hakuwa mwandishi wa habari pase. Yaani sio kwamba alienda darasani akasomea uandishi wa habari, lakini alikuwa baadaye akajiendeleza kama mhariri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwandishi wa habari anaweza akapata hizo skills katika chombo husika cha habari. Na ndio maana tunasema kwamba zipo programs ambazo kweli ni muhimu hizo skills ziwepo, lakini tukiminya kwamba wale ambao hawana taaluma wasifanye kabisa uandishi wa habari, tutapoteza ile dhana nzima ya kupata chambuzi ambazo za kibobezi, kwa sababu kuna wachumi ambao wana uwezo wa kuandika, kuna madaktari ambao wana uwezo wa kuandika, tuna wataalamu wengine ambao wana uwezo wa kuandika ama wana uwezo wa kutoa maoni kwenye vyombo vya habari. Sasa tukiwanyima wao kushiriki kwenye vyombo hivi vya habari na kusambaza zile taarifa, tukawaachia waandishi wa habari ambao tumesomea uandishi wa habari moja kwa moja, hatuna huo ubobezi wa taaluma nyinginezo. Kwa hiyo tunawalisha wananchi, tunawalisha wasomaji, tunawalisha watazamaji vitu ambavyo wakati mwingine sio ubobezi wetu sisi kama waandishi wa habari. Kwa hiyo ndio maana nasema tunapopata mfano mchumi, nguli wa uchumi ambaye ana uwezo wa kuwasilisha mada ile kwa weledi zaidi, anaweza akapewa hizo stadi za kuweza kuiwasilisha yeye. Sio lazima aweze akasomee diploma au akasomee cheti cha uandishi wa habari ili kufanya hivyo. Japokuwa tuna imani kabisa ni muhimu kupata hizo skills.
Naona mwenzetu Doto yuko tayari na kujiunga nasi. Doto, karibu bwana. Umechelewa lakini karibu bwana.
Naam.
Karibu Doto. Karibu, karibu. Umejiandaa kabisa, umekuja na laptop yako.
Mambo yanakwenda Kwema, pamekucha.
Salama.
Sogea kule mwisho ili tukae vizuri.
Za siku.
Sasa unajua ulikuwa una heka heka za kuangazia huku na huku mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa nani. Lakini Doto, kabla hatujakaribisha katika mjadala wetu wa sheria ya huduma za habari na kanuni zake, wewe jana ulifuatilia uchaguzi wa serikali ya mtaa kama mwandishi na mwalimu wa masuala ya uandishi. Kwa jumla yake unauonaje uchaguzi ambao umefanyika jana wa serikali za mitaa?
Asante. Yapo mambo mengi ya kutazama katika swala hili la uchaguzi. Lakini hasa yapo machache. La kwanza ambalo tunaweza tukalitathmini na ambalo nafikiri taasisi na wadau mbalimbali wanatakiwa walifanyie kazi ni nini maana ya kushiriki katika uamuzi wa kupata viongozi. Nafikiri hii inatakiwa iwe ni mchakato wa kuchukuliwa kwa ukubwa kabisa kwamba je, wananchi wanaelewa maana ya kushiriki katika maamuzi, naita maamuzi ya sanduku la kura. Inawezekana kwamba kwa kipindi kirefu tumekuwa na mtazamo mkubwa sana wa uchaguzi mkuu kuliko uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndiyo.
Lakini kwa uhalisia vyote vina nguvu sawa. Hauwezi ukawa na viongozi wa bunge, rais, madiwani bila kuwa na viongozi huku chini ambao wametoka katika maamuzi ya wananchi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo nafikiri linatakiwa lifanyie kazi kubwa ni upande wetu sisi kama vyombo vyombo vya habari.
Ndio.
Tunaelezea ule uhalisia kweli kweli kwamba huwa tunaulizana mara kwa mara kwamba hivi habari zetu zinaanzia wapi? Kuna watu wanatutengenezea ajenda au sisi wenyewe tunatengeneza ajenda au tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hayo mambo matatu. La kwanza ni je, kuna watu wanatutengenezea ajenda kwamba kama mimi ambavyo nimekutana na foleni, je, ni nani anayeniripotia hiyo foleni? Ni mimi mwenyewe ninayetengeneza na kumwambia mwandishi au mwandishi anafanya kazi yake na chombo cha habari kujulisha umma kwamba hiki kipo. Lakini la pili, je, ni mwandishi peke yake ndiye anayeibua na kuelezea mambo yote? Na la tatu ni je, hawa wadau wote wanashirikiana kwa kiwango gani?
Sawa.
Ya, kwa hiyo mambo haya ni muhimu sana kuyatazama, lakini hasa ni ule umuhimu wa uchaguzi kwa wananchi.
Doto, tutaendelea hapo kwa hayo mambo uliyosema. Tujiunge na mwenzetu ambaye yuko huko Mwanza, Innocent atueleze hali ikoje baada ya jana kufanyika uchaguzi na kisha tutarejea hapa studio. Innocent, habari za asubuhi?
Habari ni njema hapa Mwanza.
Pamekucha na mimi ni vema kabisa. Hebu tueleze hali ikoje hivi sasa?
Kumekucha. Hali ya Mwanza kama ilivyo tu siku nyingine za kawaida, hali ni tulivu, kumekucha na kijimvua mvua cha hapa na pale.
Sawa.
Lakini katika swala zima la uchaguzi ambalo limehitimishwa hapo jana, hali ni tulivu kwa sababu katikati ya jiji la Mwanza hapa hakuna uchaguzi wowote ambao ulifanyika. Zaidi ilikuwa ni kutangazwa tu kwa washindi au kwa wale walioteuliwa kuwania nafasi za wenyekiti pamoja na ujumbe wa serikali za mitaa. Na kama ilivyokuwa ikielezwa toka hapo jana kwamba katika mkoa mzima wa Mwanza ni wilaya moja tu ndio ambayo ilifanya uchaguzi na ilikuwa ni wilaya ya Magu ambapo kitongoji kimoja pamoja na vijiji vitano, kwa maana ya vituo vyote vya uchaguzi vilikuwa jumla 15 vilifanya uchaguzi na uchaguzi ulipita salama kabisa, na CCM ilipata kuongoza katika vituo vyote 15 hivyo, kikiwepo kituo kimoja cha serikali za mtaa, no, kitongoji pamoja na serikali za amini, vijiji pamoja na serikali pamoja na vitongoji pamoja na vijiji kumradhi.
Na vyote vilichukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kumbuke kwamba ni vyama viwili tu vilijitokeza katika uchaguzi huo, ambapo ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Umepita hapa na pale katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza, watu wamepokeaje uchaguzi huu ambao umefanyika jana? Ni upi mtazamo wa watu ambao katika mkoa wa Mwanza?
Kwa maana ya jiji la Mwanza tukichanganya halmashauri ya Manispaa Ilemela pamoja na Mwanza, kwanza watu wengi hawakuwa wanafahamu kwamba jana wao hawatapiga kura, na asubuhi jana baadhi ya watu walikuwa wamejitokeza kwenye baadhi ya maeneo wakiamini kwamba wanaenda kushiriki uchaguzi, lakini baada ya kufika katika maeneo hayo wakaambiwa kwamba hapana, sisi hapa jiji pamoja na manispaa hatuna uchaguzi kwa sababu wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wamepita bila kupingwa. Lakini asubuhi hii kumekucha salama, watu wanaendelea na shughuli zao. Kama unavyofahamu kwamba jiji la Mwanza inakuwa ni mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo asubuhi hii, leo hii ni siku ya uzinduzi ambapo muda si mrefu watu wameanza maandamano kuelekea katika viwanja hivyo. Kwa hiyo kwa Mwanza hali ni shwari, lakini kule Magu kwa taarifa nilizozipata asubuhi hii ni kwamba watu wameendelea na shamra shamra, lakini japo si kubwa kihivyo, kwa sababu ni kama tayari walishajua kwamba nini kitakuja kutokea katika uchaguzi huu.
Sawa, kwa hiyo shughuli iliyobaki ni kuapishwa kwa viongozi hao waliopita bila kupingwa na viongozi ambao wameshinda hapo jana na msimamizi wa uchaguzi, si ndio?
Swadakta kabisa. Kinachosubiriwa ni kuapishwa tu, na inavyoelezwa kwamba tarehe 26 kesho kwa Ilemela na Nyamagana wote wataapishwa kwa siku hiyo ya kesho. Bado sijafahamu kwa maeneo mengine hali itakuwaje, lakini kwa ufupi ni hivyo. Shauku ya watu wengi ni kuona sasa wenye viti wa mitaa wanaapishwa, lakini pia wanaenda kufanya kazi kwa yale ambayo kutatua zile changamoto ambazo zimekuwa ni mwiba katika maisha ya wanamwanza.
Kuna kauli yoyote ya vyama vya upinzani ambayo imetolewa hasa kuhusiana na mwenendo wa uchaguzi ambao umefanyika jana katika mkoa wa Mwanza?
Nilipata kuongea na baadhi ya viongozi wa chama cha Demokrasia, japokuwa haikuwa rasmi kihabari, lakini wengi wamekuwa wakilalamikia huu mwenendo, mchakato mzima toka siku ya kuchukua fomu na hata zaidi katika siku ya urejeshaji, ambapo kama tulivyopata kuripoti kwamba vituo sehemu nyingi, ofisi nyingi za serikali za mitaa zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo wagombea wengi wa chama wa upinzani walishindwa kurejesha fomu zao, lakini hata wale ambao walifanikiwa kurejesha, siku ya kutangazwa uteuzi hakuna mgombea wa upande wa upinzani ambaye alipitishwa. Kwa hiyo hiyo iliibua sintofahamu za hapa na pale na matamko kadha wa kadha ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo haswa, na basi ndio hivyo, tayari mambo yamesha kwenda. Sasa tunachosubiri ni kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia hawa wenye viti wa serikali za mitaa ambao wamepitishwa.
Shukrani sana Innocent Alois kutoka Mwanza, na kutakia siku njema. Najua hapo unaelekea katika maadhimisho hayo, uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Tutakutafuta wakati mwingine kujua shughuli zinakwendaje sasa huko Mwanza. Asante sana asubuhi hii.
Shukrani sana hapo studio.
Haya, hayo ni ya Mwanza. Mmemsikia kabisa kwamba Dar es Salaam hali kadhalika ndio hivyo hivyo kwamba maeneo mengi sasa tuna wenye viti ambao wengi wao wamepita bila kupingwa.
Kupingwa, ni kweli.
Doto, nini maoni yako na tunajifunza nini kuhusiana na hili la jana?
Kama nilivyosema awali, nafikiri lazima tujipange kwa maana ya kama taifa, ili kwanza uelewa wa watu kuhusu nini maana ya uchaguzi, lakini ni uelewa ambao hautakiwi kuwa wa juu juu, uelewa wa ndani, uelewa wa ndani ambao unajikita katika misingi ya kiutamaduni na mila, kwamba katika mila zetu na katika ustawi wa nchi nini maana ya kushiriki katika uchaguzi, na kushiriki huku sio kwa watu binafsi, lakini pia kama taasisi. Inawezekana tunawekeza nguvu nyingi sana kwa mtu mmoja mmoja, lakini taasisi hazijawa imara kiasi kwamba zinaweza kuweka msisitizo ule. Kwa hiyo taasisi na watu mmoja mmoja lazima Tujue maana na umuhimu wa uchaguzi ili mwisho wa siku kama ni maendeleo yanapatikana yatokane na uamuzi wa watu.
Sawa sawa.
Na vile vile kama kuna shida yoyote iweze kujulikana kwamba haijatokea kwa watu ambao ni viongozi peke yake, ila imetokea kwa watu wenyewe ambao wao ndio walioshiriki katika kuwapata wale viongozi.
Sawa sawa. Sasa tuna wagombea wengi ambao ndio wataenda kusimamia wananchi ambao wamepita bila kupingwa, hapakuwa na ile kupima uwezo. Athari yake ni nini?
Athari yake ni kwamba kwanza ni mojawapo ya mafunzo kwamba katika kipindi hiki chote nafikiri tutajifunza kwamba njia hiyo inatufaa sana au haitufai, kwamba namna wananchi watakavyoshirikiana nao itatupa somo kwamba wakati mwingine tushiriki vipi katika uchaguzi. Tushiriki kwa namna ile ile ya kwamba tunapata viongozi ambao wamepatikana bila kupingwa sehemu kubwa, au tushiriki kwa maana ya kwamba labda tuwe na watu ambao wanashiriki katika kukinzana kwa hoja na kadhalika, na wakawa na uchaguzi ambao unatoka katika ile maamuzi ya kupiga kura hasa kuliko kusubiria kwamba fulani ameteuliwa. Lakini jingine ambalo linaweza likatusaidia au likawa ni athari mojawapo ya uchaguzi wa aina hiyo ni kujitathmini kuhusu, kama nilivyosema, kuhusu taasisi zetu. Taasisi maana yake tunapoongelea kwa mfano hata katiba yetu inaeleza wazi kwamba kutakuwa na vyama vya siasa. Sasa vyama hivi, je, ni taasisi imara ambazo si tu ni taasisi ambazo zinasubiria wakati wa uchaguzi? Je, zinapata nafasi kwa kiwango gani kushiriki katika masuala ya kisiasa nyakati zote? Na kwa hiyo taasisi hizi lazima zijitathmini kwamba zina uimara kiasi gani kuweza kushiriki na wananchi si tu wakati wa uchaguzi, lakini hata nyakati zingine, na kiasi kwamba zikawa ni sehemu mojawapo ya mchakato wote huu wa uchaguzi.
Sawa. Kwa maoni yenu wote wawili, wageni wangu, tunapata sasa taswira gani kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020? Uchaguzi mkuu wa bunge, madiwani pamoja na nafasi ya urais.
Kwanza tuna muda mfupi sana kuelekea mwaka wa uchaguzi. Nafikiri hii ni Novemba ambayo inaisha, na kwa hiyo tunaelekea Disemba. Na kwa hiyo cha kwanza ni kwamba lazima tujue tuna muda mfupi sana ambao ni kipindi hiki kutoka kumalizika kwa uchaguzi huu kuelekea uchaguzi mwingine. Kwa hiyo taswira ya kwanza ni kwamba lazima mambo haya yafuatane. Yaani lazima kwamba michakato, nafikiri nimeona pia kwamba Tume ya Uchaguzi kama sio juma lililopita wametoa tangazo la taasisi au asasi ambazo zitashiriki kutoa elimu ya mpiga kura zianze kufanya maombi mapema. Nafikiri hii ni ndio taswira mojawapo kwamba kumbe mchakato huu unapoisha hatuwezi kusubiri tena muda mrefu. Ni mchakato ambao ni michakato ambayo inafuatana. Hiyo ni ya kwanza. Lakini la pili ni kazi yenyewe hiyo ambayo imesemwa sasa ya kutoa elimu ya mpiga kura, kwamba ni kazi ambayo inatakiwa, kama tulidhani itakuwa inachukua tuseme ni rasilimali kidogo, kwa picha iliyotokea hivi sasa ambayo inaonyesha kwamba ushiriki umekuwa ama wa kupatikana kwa wagombea wengi ambao wamepita bila kupingwa. Inawezekana ni nafasi sasa ya kutathmini kwamba je, labda na uchaguzi mkuu ujao tunaweza tukapata taswira kwamba wagombea wengi watapita bila kupingwa, au kuna utofauti mkubwa kati ya uchaguzi huu na uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana kuyatazama hayo, si tu kwa upande wa serikali ambao ndio wana jukumu kubwa la kusimamia masuala haya, lakini pia hata asasi na taasisi zingine kama vyombo vya habari, kwamba wajibu wao sasa ni nini, kuoanisha haya mambo kwamba tunapotoka katika uchaguzi huu na uchaguzi mkuu ujao utakuwa na aina gani ya michakato na shughuli na kadhalika.
So, ni yapi maoni yako?
Naam. Sio Siwezi kusema kama ni maoni pase, mimi naweza nikasema kama naweza nikatoa wito kuongezea hapa ambapo Mr. Kuhenga amesema kwamba sasa tunatakiwa tuendeleze hiki ambacho kimeanza kwa namna tofauti tofauti, lakini moja kubwa kama ambayo ameigusia ya kutoa elimu Ya Doto kwa pande zote, vyombo vya habari viendelee kutoa elimu kwa maana ya kwamba ziandae programs kwa ajili ya kutoa civic education ya uchaguzi na umuhimu wa kupiga kura.
Sawa sawa. Doto.
Taasisi ama asasi ziendelee kufanya hivyo, lakini kubwa zaidi shughuli za kisiasa kwa vyama vya siasa pia ziruhusiwe kuanza kufanya kazi, kwa maana ya kwamba huwezi kumpa elimu mwananchi ambaye hana uhakika kama chama chake kitashiriki uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu akawa pia anaelewa kwamba okay, napewa elimu hii kwamba ni muhimu kwangu kufanya uchaguzi, lakini mimi chama changu ni chama fulani. Je, kitashiriki uchaguzi? Je, elimu hii nitakayoifanya nitakuja kuitumia kwenye uchaguzi? Kwa ni muhimu pia shughuli za kisiasa zikaruhusiwa.
Asante, tuhitimishe hivyo mjadala huo wa uchaguzi wa serikali za mtaa, na sasa tujikite katika mada yetu kuu ambayo tunazungumzia sheria ya huduma za habari na kanuni zake, sheria ambayo imeeleza moja ya kitu ambacho tunazungumzia leo. Ina mambo mengi sheria yenyewe na kanuni hizo, lakini tunazungumzia sifa ya elimu ambayo imewekwa kwamba kila mwandishi, kila atakayefanya shughuli ya uandishi walau awe na elimu ya diploma kuanzia ngazi ya diploma. Hicho ndio kiwango cha chini sana. Doto,
Yeah.
kama mwanahabari hii sifa ambayo imewekwa itasaidia vipi kukuza ama ndio imewekwa kwa ajili ya kubana wimbi la waandishi ambao hawajafikia ngazi?
Yeah, asante. Labda kwanza tutazame muktadha wa sifa hii kwamba sifa hii imetokea wapi. Kama ulivyosema kwamba tuna sheria ambayo bado tunaiita ni mpya, ingawaje miaka sasa karibia tunaenda mitatu, lakini ni mpya kwa sababu tunaisema baadhi ya kanuni bado
Hazijaanza
hazijaanza kutumika au zimeanza kutumika lakini zimepewa tunaita grace period. Kwa hiyo bado ni sheria ambayo tunaendelea kuizoea na kwa sababu ni sheria tayari hatuwezi tukaanza kusema sijui ilitakiwa iwe hivi wakati tayari ni sheria. Kwa hiyo lazima sheria kuifanyia kazi. Sasa ukitazama nafikiri ni ibara yake ya 19 naita hivyo wanasheria, inaeleza ile bodi ya namna mwandishi anaweza akapewa ithibati, akapewa kwamba yeye sasa ni mwandishi ambaye anaruhusiwa kufanya kazi zake. Ile ibara ya 19 imeelezea vile vipengele. Na hii unayoisema iko kwenye kanuni. Hii ya matakwa, sifa hiyo iko kwenye kanuni, haiko kwenye sheria. Ila kwa sababu sheria lazima ije sasa baada ya kuwa sheria inakuja na kanuni zake ambazo zilitengenezwa. Kwa hiyo kanuni mojawapo ni hiyo ambayo imesema ili kufanikisha hilo mwandishi awe walau elimu ya chini, awe na elimu ya diploma ya uandishi wa habari au mawasiliano ya umma na kadhalika, taaluma ambayo inafanana na hiyo. Lakini msingi wake mkubwa ni nini? Msingi wake hoja iliyojengwa kwa ajili ya kusimamia hiyo sheria ni hoja ya kwamba uandishi wa habari ni taaluma. Yapo mabishano makubwa yamekuwepo kwa miaka mingi sana kwamba hivi uandishi wa habari ni taaluma au sio taaluma. Na ubishi huu baadaye umekuja kudhihirika kwamba uandishi wa habari ni taaluma baada ya kuangalia vigezo vya taaluma inatakiwa iweje. Professionalism, kwamba tunapoongelea kwamba this is a profession, hii ni taaluma, nini vigezo vyake? Sasa vipo vigezo vingi ambavyo vimeainishwa na wataalamu duniani kote, sio tu Tanzania, ni duniani kote. Mojawapo tunasema ni lazima kuwepo na msingi wa maadili, kwamba kila taaluma ina misingi yake ya maadili, na ukisimamia yale maadili, maana yake tayari tunasema kwamba hii ni taaluma.
Ukiwa unafanya kitu ambacho hakina misingi, misingi tunasema ni misingi rasmi ya kimaadili, maana yake tunasema hicho kitu sio taaluma. Kwa hiyo sasa imekubalika na ni wazi kwamba uandishi wa habari una misingi yake ya kimaadili na kwa hiyo unaifanya kuwa taaluma. Tunaposema kwa mfano, wewe unapohoji unatakiwa uwe na mtu wa kumhoji, sio unajihoji mwenyewe. Kama maadili tayari ile inakufanya kwamba unachokifanya ni taaluma. Lakini la pili ni kwamba lazima kuwepo na msingi mzito mkubwa wa maarifa kuhusu taaluma yenyewe, tunasema board of knowledge. Kwa hiyo lazima ile taaluma kama tunasema iwe taaluma, lazima kuwe na msingi wa maarifa ambao maarifa haya yanarithishwa kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Na sio kwamba mtu tu anaamua, kwamba kuna taasisi maalum zimekaa na kutengeneza msingi huo maarifa, knowledge. Kwa hiyo elimu, maarifa hayo yanakuwa ni rasmi kwamba uandishi unaoufanya Tanzania kwa sababu ni taaluma, ukienda Marekani, ukienda Japani, kwa sababu ni taaluma, msingi ule wa maarifa ni ule ule. Sio kwamba uandishi wa Tanzania utakuwa kivyake tofauti na uandishi wa Japani. Na kwa hiyo huu ufanano tayari unaifanya uandishi wa habari kuwa taaluma.
Sawa sawa.
Yapo mambo mengi, kuna utafiti kwa mfano. Hizi taaluma kama engineering, yani uhandisi, udaktari, kama ilivyo pia kwa uandishi wa habari, kuna namna ya kufanya utafiti na tafiti hizi zinatunzwa na kutumika na kufanya kazi na kadhalika. Yapo na mambo mengine kama vyombo, kama kwa mfano tulikuwa na MCT ambayo bado ilikuwa haiko kisheria, ilikuwa ni kama NGO tunasema, lakini sasa kwa msingi huo huo, kwa sababu msingi mkubwa ni kwamba MCT ilitakiwa itambuliwe sasa kisheria kwa sababu inasimamia taaluma. Lakini sasa wamekuja na kwamba kutakuwa na baraza la habari ambalo liko kwa mujibu wa sheria na lina wahusika mbalimbali na mambo mengine. Wapo pia watu ambao huyu au ni msingi kwamba hii ni taaluma, kwamba wapo watu taaluma hii ni maisha yao, yaani kama ilivyo uhandisi kwamba taaluma ile ya uhandisi ni maisha ya watu fulani, it's a lifelong profession, kwamba wanatengeneza maisha yao, wanahakikisha kwamba wanajipatia kipato chao kwa taaluma hiyo. Ndio inachokifanya uandishi wa habari kuwa taaluma. Na kama hivyo kwamba wapo watu wameajiriwa, wapo watu wanafanya kazi binafsi ya uandishi wa habari kwa kufanya hivyo.
Sasa
ni kitu sasa tukitazama sasa, narejea sasa kwenye sheria. Sheria na kanuni ambayo imesema sasa lazima waandishi wa habari wawe na taaluma walau wawe na elimu walau ya diploma. Ni jambo la muhimu. Ni jambo la muhimu. Sisi tulio katika taasisi za elimu za kufundisha uandishi wa habari, lakini hata nyinyi mlio katika mnaofanya uandishi wa habari hasa pase kwenye vyombo vya habari, msisitizo mkubwa sio tu kwamba ni jambo linalokuja tu juu juu, ni jambo ambalo limekuja limetafitiwa kwamba lazima watu wanaofanya kazi katika taaluma husika wawe na msingi wa taaluma hiyo. Na msingi mmojawapo ni kupata elimu ya taaluma hiyo. Msingi wa pili ni kupata uzoefu. Kwa hiyo unaweza ukawa na elimu lakini huna uzoefu wa kazi yenyewe, hauifanyi. Yaani wewe upo tu kwamba mimi nina elimu lakini haujui kuifanya kazi hiyo, tayari ule msingi unakosekana. Na kwa hiyo mimi nakubaliana kwamba ni muhimu, lazima kuweka standard.
Sawa sawa.
Lazima kuweka standard, na nchi zingine zimefanya hivyo kwamba walau mwandishi wa habari awe hivi. Sasa kuna jambo moja ambalo kwa msingi mkubwa linachanganywa. Tunao kwa mfano kwenye magazeti watu wanaoitwa macolumnist, watu wanaotoa maoni yao, yaani wanatoa tunasema opinion Kiingereza, lakini wanatoa maoni kwamba wana safu zao, wana safu zao kwamba wale sio waandishi wa habari, lakini kazi wanayoifanya inaruhusiwa kitaaluma. Inaruhusiwa kitaaluma kwa sababu gani? Wanatoa utaalamu wao wa maeneo yao katika zile column.
Vivyo hivyo unapoita kwa mfano wataalamu hapa wakaongea, maana yake hata kama wataongea masaa 2 haimaanishi kwamba wamekuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo Hiyo, yes, kwa hiyo ni muhimu sana hao wakaruhusiwa wakafanya kazi yao, lakini tunapokuja sasa kwenye kuthibitisha waandishi wa habari, waandishi wa habari wanabaki kuwa waandishi wa habari kitaaluma, lazima wawe na elimu hiyo.
Uzoefu wake.
Yapo mabishano pia yamehusu, upo utafiti ulifanyika mwaka 2013 Marekani, lakini ulihusisha pia nchi zingine kuhusu masuala haya. Walihojiwa watu karibia wengi sana, karibia 800 na zaidi walihojiwa, wanaofanya kazi ya uandishi wa habari moja kwa moja kama nyinyi hivi, lakini pia wakaulizwa watu ambao wana uhusiano tu na uandishi wa habari, lakini vile vile waandishi wa habari kama sisi ambao tuko kwenye taasisi za elimu hatufanyi kazi ya uandishi wa habari moja kwa moja. Asilimia kubwa ya waliojibu waliulizwa kuhusu ulazima wa kuwa na elimu kwamba katika nyakati hizi tunahitaji waandishi wa habari. Tena wao walienda mbali zaidi wakasema tunahitaji kuwa na waandishi wa habari ambao wana degree, wana shahada ya kwanza. Ilikuwa kwamba matokeo yalikuwa asilimia 90 ya waliohojiwa walio huko, walio kwenye taasisi za elimu, walio kwenye NGOs, yani asasi zisizo za kiserikali na kadhalika, asilimia 90 walisema ni muhimu, ni lazima hawa watu wawe na elimu hiyo. Lakini asilimia kama 55 hivi tu ya walio wanaofanya kazi ya uandishi wa habari moja kwa moja walisema, asilimia 55 tu ndio walisema ni muhimu, wengine wote walisema sio lazima sana na kadhalika. Hii iliashiria nini? Lipo gap kubwa kati ya wanaofanya uandishi wa habari moja kwa moja kuhusu mtazamo wao kuhusu kuwepo na ulazima wa kuwa na elimu. Lakini walio nje kule wanatazama, hasa wengi ambao hawafanyi kazi ya uandishi wa habari moja kwa moja, wanatazama umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa waandishi ambao wana elimu. Sasa jibu la moja kwa moja ni nini? Waandishi wa habari kwanza ni taaluma kama taaluma zingine, lakini taaluma hii inapatikana kwa njia mbili. Kwanza, kupata elimu ya jambo husika, lakini pili, kushiriki, kupata uzoefu ndani ya uandishi wa habari.
Kushiriki Uzoefu, sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema tuwe tu na waandishi wa habari ambao hawana uzoefu. Lazima wawe na uzoefu. Lakini pili, hatuwezi tukasema tuwe na waandishi wa habari ambao wana uzoefu peke yake lakini hawana elimu husika. Kwa nini? Tunarudi katika ile ile misingi ya taaluma husika, kwamba kila taaluma inatakiwa iwe na misingi yake ya kimaadili. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akasimamia misingi ya kimaadili ni lazima awe vizuri katika hayo mambo mawili na tafiti na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni muhimu.
Doto, tutarejea kwako tena. Saumu ameeleza vizuri Doto, yeye msimamo wake ametoa maoni yake na akasema anaungana na sheria hii kwamba ilivyoweka sifa hiyo ya elimu.
Ndiyo.
Kwa wewe utekelezaji wake sasa wa sheria hii itakuwaje? Kwa sababu sasa kuna watangazaji wazuri, kuna wengine wana sauti nzuri za kutangaza, wana majonjo ya kutangaza, lakini sasa kigezo cha sifa elimu hana ya utangazaji, ana labda amesomea masuala ya ualimu, masuala mengine, au yeye ndo kazaliwa hivyo na kipaji chake cha kutangaza, sauti nzuri. Wataingia vipi katika hii sheria?
Unajua, kama ambavyo na Doto amezungumza hapa, utofauti wa uandishi wa habari
Kwanza na wao watakuwepo kwenye sheria kwanza. Watakuwepo kwenye sheria.
Hawawezi kuwepo kwa sababu kwa mujibu wa sheria hii lazima awe na angalau diploma. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii hawaruhusiwi kuwepo.
Hawaruhusiwi kutangaza, kwa maana nyingine hawaruhusiwi kufanya shughuli za sawa, tuendelee.
Hawaruhusiwi kutangaza kabisa. Yes. Lakini sasa utofauti wa yani sheria ya I mean, uandishi wa habari kama taaluma na zilivyo taaluma nyingine kwenye utendaji kazi wake ni hivi.
Utekelezaji wake.
Mwandishi wa habari ama tuite kwamba habari tunayoisikia huku nje ama hichi ambacho sasa hivi watazamaji wa Azam wanakiona mara nyingi kina process, kina gatekeeping. Sawa, eh?
Ndiyo.
Kwa ile gatekeeping Inarahisisha ama inaweka ile room ya flexibility ya kuingiza wale wenye talanta. Sawa, eh? Kwa sababu mathalan kwenye magazeti, ili habari itoke kwenye gazeti, hata kama huyu aliyeandika ni mwalimu, haiwezi kutoka bila mhariri kuipitia. Kwa mhariri huyu ni muhimu zaidi awepo na hiyo taaluma ya uandishi wa habari, kwamba asomee awe ameifanyia kazi experience. Ni mhariri aliyeingia darasani na kusomea taaluma ya uandishi wa habari, lakini habari ile iliyotoka pengine iliandikwa na mwalimu au iliandikwa na mchumi au iliandikwa na mwanasheria au astronaut au mtu mwingine mwenye ujuzi katika hicho kilichoandikwa. Huyo ndo flexibility ambayo iliyopo, na sheria haijaweka wazi kwamba je, content inayotoka kwenye chombo cha habari ni lazima iwe ni ya mwandishi wa habari?
Ndo swali hilo.
Hilo ndo swali. Kwa ndo maana kuna huo ugumu katika kuhakikisha kwamba lazima kuwe na diploma anayetoa content ya kwenye uandishi wa habari. Na tunaona duniani kote content ya kiuandishi wa habari sio mara zote ni kazi ya uandishi wa habari. Tunaona documentary za wanyama zinatoka kwenye chombo cha habari. Tayari kisha ingia kwenye chombo cha habari ni habari. Lakini je, imeandaliwa na mwandishi wa habari? Je, sheria yetu ina address content ama ina address kitu gani hasa? Sawa.
Bado hapo kuna maswali.
Pana maswali. Na ndio maana bado kuna huo ugumu. Pengine Doto anaweza akauzungumzia.
Na nafikiri linapokuja swala la content ni kweli nakubaliana na Saumu kwamba ipo changamoto kubwa na ndio maana hata madaraka aliyopewa mkurugenzi wa habari Maelezo, ambaye pia ndio msemaji mkuu wa serikali, lakini ndio ambaye pia sehemu kubwa ana usimamizi wa hii sheria kwa sababu sehemu nyingi zinamhusisha katika sheria, vifungu vingi vya sheria hii. Inapoongelewa kuhusu kwa mfano kuamua, huu ni ubishi mkubwa duniani, kuamua kuhusu habari au content, maudhui yale, kwamba maudhui sasa tunayatazama vipi? Katika maudhui ipo ishu kubwa ambayo imekuwa ni ubishani mkubwa kuhusu ni maudhui yapi yanakuwa ni ya maslahi ya umma, public interest.
Maslahi ya umma. Tupumzike kidogo Doto. Doto, ngoja tuombe tupumzike ili matangazo yaendelee. Tutarejea hapo hapo ulipoishia. Tunazungumzia sheria na kanuni ya uandishi wa habari, sheria ya huduma ya habari na kanuni zake, sheria ambayo itaanza kutumika rasmi mwaka 2021 ikimtaka kila mwandishi wa habari walau awe na sifa ya diploma. Tutarejea tena hapa studio kuendelea na mjadala wetu. Tena katika mchaka mchaka wa asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya mubashara kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Tunazungumzia sheria ya huduma za habari na kanuni zake, sheria ambayo imeshaanza kutumika. Lakini kitu kikubwa ambacho leo tunakigusia katika sheria hii, yako mambo mengi sana katika sheria hii. Leo tumechukua kitu kimoja tu, ni kuhusiana na sifa ambayo imewekwa kwa mwandishi wa habari ili awe mwandishi kamili anayetambuliwa na kupewa ithibati na Baraza la Habari ambalo litakuwepo, ni kwamba walau basi awe na elimu ya diploma katika taaluma yake ili aweze sasa kuitwa mwandishi wa habari. Sasa kwa namna gani sheria hii ambayo imetoa muda kwa wanahabari kuweza kujiendeleza zaidi na kikomo chake ni mwaka 2021, kwamba hataruhusiwa mwanahabari kujiita mwanahabari aliyekamilika bila kuwa na sifa hiyo ya elimu walau diploma ya uandishi wa habari. Hapa studio ninaye Doto, tunazungumza naye pamoja na Saumu, mwalimu yeye kutoka Baraza la Habari hapa nchini. Doto ni mwadhiri pale Chuo Kikuu cha Uandishi wa Habari. Tulikuwa tunaendelea. Yako mambo mengi bado hata mimi kidogo mambo haya yanapowekewa taratibu alafu mlishajizoelesha.
Tuisome,
Kuna mambo mengi sasa, kuna watangazaji, kuna wapiga picha, kuna wanaoratibu matangazo. Watu wote wanaingia katika mambo haya ya uandishi wa habari ili kuleta mlaji anayesoma ama msomaji au mtu anayetutazama aweze kupata taarifa iliyokamilika. Wote wataingia kwenye hii sheria.
Kwanza hilo la kwanza kwamba hii sheria tumeisoma ni jambo ambalo lipo duniani kote kwamba sisi waandishi wa habari ni aina ya Ya taasisi ambayo sehemu kubwa ya kazi zetu ni kushughulikia watu na taasisi, ila anapokuja masuala yetu mara nyingi tunajisahau. Kwa hiyo ni swali la msingi ambalo umeibua kwamba hivi tumeisoma hii sheria tangu ilipo nani, tumeisoma tumeielewa, kwa sababu wanasema wanasheria kwamba kutojua sheria sio kigezo cha wewe kukwepa mkono au kuvunja sheria. Kwa hiyo ni muhimu kwamba hilo ulilolisema ni muhimu kwamba tuisome. Tunaweza tukawa tunasema tu tunaijua juu juu au tunajua tu dondoo chache. Kwa mfano, watu wengi hasa waandishi wa habari ukiwauliza kuhusu hii sheria watakwambia hiyo kanuni sana sana ndio inayowakereketa. Lakini ukiwauliza kwa mfano baraza lile la ithibati litaundwa vipi, hawajui. Au miiba iliyopo kwenye ile sheria kiasi kwamba kwa mfano MCT walipeleka kesi mahakamani kwamba kuna vigezo, kuna vitu vya kurekebisha. Ukiwauliza hivyo vigezo wengi hawafahamu. Kwa hiyo ni vizuri tutoe wito kwamba ni vizuri waisome sheria, waijue, kwa sababu sheria ipo tayari. Yaani hakuna namna ya kusema sasa tusifuate, kwa sababu kwa kanuni na miongozo ya nchi sheria ipo tayari. Kwa hiyo kama ina miba, kama ina mambo mazuri, hatuna option, hatuna uchaguzi kwamba ni lazima tuiangalie na tuitekeleze. Lakini hilo ulilouliza sasa kwamba hivi ni nani kwenye hizi kanuni, ni kweli kwamba kuna baadhi ya vitu haviko wazi, haviko wazi, na ni hali ya kawaida kwamba wakati mwingine vitu vingi haviwezi kawa wazi vyote. Ndio maana kuna mahakama zinakuwa zinatoa tafsiri kama kitu hakiendi sawa na kadhalika. Sasa ukitazama namna ilivyoelezewa ile, tungeweza kuisoma, nilikuwa nayo hapa, lakini ukitazama kanuni ilivyoeleza kwamba nani hasa anatakiwa awe mwandishi na kigezo hicho cha elimu, nadhani kuwa mwandishi kama alivyosema Saumu kwamba tunatazama hasa ni jukumu gani unalifanya. Jukumu la uandishi limeainishwa vipi? Kwa sababu uandishi wa habari na huu mchakato wote wa habari kutoka unahusisha mambo mengi. Unahusisha, ndio maana tunasema uandishi wa habari ni kazi ya kukusanya habari, kuzichakata na kuzisambaza. Yote matatu. Yaani sio tu kusambaza. Ukisema mimi kazi yangu ni kusambaza tu habari, maana yake tayari umekosa hivi vitu vingine. Ukisema mimi ni mchakataji tu, lakini kukusanya haujihusishi. Yaani tuseme Azam Media au Hai Production yenyewe ikasema bwana, sisi kazi yetu mtatutengenezea nyinyi huko, sijui chuo kikuu cha Dar es Salaam au sijui watu wa The Guardian, mtatutengenezea sisi, tutakuwa tunarusha tu, then tayari ile sio uandishi wa habari, kwamba kuna kitu. Kwa hiyo ni haya mambo yote matatu. Sasa tukirejea katika haya mambo matatu, huyu mtu anayeitwa mwandishi wa habari ambaye sheria imembana, anashiriki vipi katika haya mambo? Kwanza kupata hiyo habari, kukusanya habari na kushiriki katika mchakato wa kuifanya kuwa habari, alafu kushiriki katika kuisambaza. Sasa umeuliza kwa mfano kuna wapiga picha, si ndio? Wapiga picha ukitazama kwamba wanapopiga picha ni picha za kihabari, yaani wameingia kwenye mchakato wa kihabari, kwamba wanashiriki katika hayo mambo matatu, wanachokitengeneza ni hayo mambo matatu, kwamba wanaenda kukusanya habari au wanaenda kukusanya kitu tofauti. Pili, wanashiriki hicho walichokitengeneza, wanashiriki na kinashiriki katika kuchakata hiyo habari, na mwisho wanashiriki katika kuisambaza hiyo habari. Kwa hiyo kama wamesoma kwa mfano tunaita upiga picha wa kiandishi au upiga picha ambao una uhusiano na uandishi wa habari, kwa Kiingereza tunaita photojournalism. Maana yake tayari kile ni kigezo kinachowapa sifa ya kuwa waandishi wa habari. Na dunia ya sasa yani teknolojia, yani tu kwa hali halisi teknolojia imeleta changamoto kubwa ya kwamba mwandishi wa habari anatakiwa aweje.
Sawa sawa.
Hapo zamani Kulikuwa na uandishi wa habari ule, kwa sababu teknolojia ilikuwa iko chini, kwamba kuna watu walijikita tu na kupiga picha, kuna watu walijikita tu na kusambaza habari. Ndio anasema mimi nipo tu newsroom nafanya hii kazi, lakini teknolojia imeleta mahitaji magumu. Mahitaji mojawapo ni kwamba watu hawaajiri sasa hivi mwandishi wa habari ambaye hajui mambo mengine ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tayari ile taaluma inaendelea kupanuka kwamba mwandishi wa habari ambaye hajui kupiga picha mwenyewe, hajui kuandika habari ya redio, hajui kuandika habari ya gazeti, hajui kuandika habari ya television. Tayari ile inaleta changamoto kwa sababu vyombo vya habari vingi sasa hivi vinafanya kazi zote. Na kwa hiyo ni muhimu tuzingatie haya kwamba uandishi wa habari ni taaluma bado. Lakini la pili, uandishi wa habari unahusu majukumu gani? Kwa hiyo kama majukumu ya yule anayechukuliwa ni kuwa source, kuwa chanzo cha habari. Unajua unaweza ukawa na mtu lakini kumbe yupo newsroom pale miaka yote, lakini kumbe sio mwandishi wa habari. Ni chanzo cha habari, kwamba anawafanya labda watu waburudike, unaona, lakini sio lile daraja, kwa sababu mwandishi wa habari tunasema ni daraja. Ni daraja ambalo linachakata hizo habari kama nilivyosema hayo majukumu matatu, alafu baada ya hapo anapeleka kwa umma. Sasa kuna mwingine ambaye yeye yupo pale kwa ajili ya kuleta mapambo, kutengeneza mapambo haya. Kwa mfano mtu anataka tuone huu ukuta unapendezaje, si ndio?
Ndio.
Yuko pale katika chombo cha habari, lakini kazi yake ina uhusiano na uandishi wa habari. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tutatofautisha vipi majukumu, ndiyo yatatufanya tujue kwamba huyu anaingia kwenye 18 za sheria
Sawa sawa.
Au haingii.
au huyu aingie kwenye 18 za sheria.
Kwa mambo ambayo uliyazungumza, na niwakumbushe watazamaji wetu kwamba leo tunazungumzia sheria ya huduma za habari na kanuni zake, sheria ambayo ipo tayari inatumika, na moja ambacho kitu tunazungumzia leo ni sifa ambayo ipo katika sheria hiyo, kwamba ikimtaka kila mwandishi wa habari, kila anayefanya uandishi wa habari walau awe na sifa ya elimu kuanzia diploma. Na pamekuwepo na muda ambao uliwekwa katika kipindi hicho cha mpito, ifikapo mwaka 2021 basi panga litaanza kupita, ama sasa sheria itaanza kusimamiwa ili kuhakikisha basi wanaondolewa wale ambao hawana sifa hii za sasa. Utekelezaji wake kwa mazingira ambayo nyote mmeeleza hali ilivyo, utekelezaji wake wa sheria hii ambao tayari inatekelezwa ingawa tu bado walitoa muda katika sehemu hii ya elimu, utekelezaji wake utakuwaje? Bwana, nianze na dada Saumu alafu tutakuja kwako Doto.
Unajua bodi ya ithibati kwa mujibu wa sheria, ili sheria hii kanuni hii, kipengele cha kanuni kitekelezeke, lazima ianzishwe hiyo bodi ambayo bado haijaanzishwa.
Ambayo bado haijaanzishwa, sawa sawa.
Sawa.
Na tuna mwaka mmoja.
Tuna mwaka mmoja. Tunaweza kusema miwili kwa sababu tuna mwaka 2020 na 21.
21,
Kwa hiyo more or less kama miwili. Kwa hiyo bodi ya kuweka hilo rungu bado halijaanzishwa. Kwa hiyo na grace period ambayo imewekwa bado haijafika. Kwa hiyo bado kuna muda, kama kuna waandishi ama kama kuna watu ambao wako kwenye vyombo vya habari wanataka kujiendeleza, wajiendeleze. Kwa hiyo hiyo bodi lazima ianzishwe ili hichi kipengele kiweze kutekelezwa. Na utekelezaji wake sasa sijajua mamlaka ya hiyo bodi. Sheria imezungumza hiyo bodi itakuwa na mamlaka gani, na nadhani vyombo vya habari husika. Sasa hata sasa hivi nadhani hiyo linafanyika kwamba mnapeleka waandishi wa habari wenu mliokuwa nao wana elimu gani, yaani watu ambao mpo nao kwenye chombo chenu cha habari wako wangapi, wana elimu zipi. Hicho kitakuwa kigezo cha kwanza cha ile bodi kuweza kusema sasa, maana tunajua sasa hizi kila chombo cha habari kinaomba leseni kila mwaka, kila mwaka kuna renew license. Kwa hiyo chombo cha habari kinaweza kikapeleka ile list ya waandishi wake wa habari na viwango vyao vya elimu, ambapo vyombo vya habari vina watu ambao wanafanya uandishi wa habari na hawana hivyo sifa, nadhani hiyo bodi itashughulika nayo. Hiyo moja. Lakini it's still bado kuna wimbi ambalo exactly how hasa katika wale ambao Sijui ni waiteje, naweza nikarudia tena ile neno la kuwatengeneza maudhui litawashughulikia vipi, kwa sababu sheria hii haijaweka wazi. Sheria hii bado ina umbwe, si ndo umbwe, gap ni umbwe, ombwe.
Ombwe.
Ombwe la baadhi ya vitu ambavyo vipo katika tasnia ya habari ambavyo haijaweza kuviaddress. Sawa, ikiwemo hawa ambao unajua katika chombo cha habari kuna yule ambaye kazi yake kushika boom tu. Sawa, je, Ehe, je, yule naye anatakiwa awe na diploma au inatakiwaje?
Mic.
Kwa sababu yeye haandiki habari, yeye hatangazi, yeye hafanyi, yani haijaweka wazi. Kwa hiyo pengine hiyo bodi ikija itajifunza hizi ambazo zinaonekana sasa hizi changamoto na kuweza kuaddress baadhi ya hivi vitu. Kwa hiyo bado kuna changamoto, lakini sisi tunaendelea kusisitiza kwamba kikubwa ukiacha taaluma, kwa sababu mtu anaweza akawa na taaluma lakini asiwe msimamiaji mzuri wa maadili. Maadili ya tasnia ya habari ni muhimu sana kama ilivyokuwa taaluma. Kwa hiyo huyu ambaye katika chombo cha habari, redio, television ina mchekeshaji mathalan, lakini mchekeshaji huyu akawekwa katika misingi ama maadili, akaelezewa maadili ya vyombo vya habari, maadili ya taaluma ya habari yakoje, misingi miiko ya vyombo vya habari ikoje, makatazo ya habari yakoje, na akapewa jukumu maalum kwamba wewe katika kipindi hichi tuna watangazaji watatu, lakini wewe chako ni kimoja tu, kuweka vionjo, Kuchekesha.
Kuchekesha. Usiingie kwenye mambo ya
Usiingie katika mambo ya habari. Je, huyo mtu wa namna hiyo sheria hii inamtazamaje? Inamtazama kama mwandishi wa habari? Inamtazamaje? Kwa hiyo bado kuna gap ambalo halijawa clearly addressed na hii sheria. Kwa sisi kama baraza, ndio maana baadhi ya hivi vipengele tumevipeleka mahakamani. Siwezi kuzungumzia in detail kwa sababu bado kesi ziko mahakamani, ukiacha ile ambayo Afrika Mashariki ambayo tumeshinda na tunaangalia serikali itatekeleza vipi. Hatukupinga hichi kipengele cha accreditation katika mahakama ya Afrika Mashariki.
Kipengele cha elimu.
Ya, hatujaweza kupinga katika kesi hiyo, ipo katika kesi za ndani na ambazo siwezi kuzungumzia zaidi. Lakini tumeziona hizi changamoto, ndio maana tulizipeleka huko, kwa sababu tuliona kuna vitu havijaelezewa zaidi, kama ambavyo unajua mtu ukimwambia kwamba tasnia ya waandishi wa habari kwa mujibu wa hii sheria bado haijawekwa wazi na kuwaje, wanakuambia mbona wanasheria wanaenda kusoma law school, mbona sijui nani wanaenda kusoma wapili wawe wana hizo bodi zao, lakini kuna yani gatekeeping iliyopo katika tasnia ya habari haipo huko kwengine, na ndio maana kuna flexibility katika tasnia ya habari. Kwa hiyo utekelezaji wa hii sheria kwa kweli mpaka sasa hata sisi bado tunauona una changamoto.
Sawa. Doto.
Labda hapo hapo alipoishia Saumu kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vitatupa mafunzo na vitatusaidia sana kwamba ni pale sheria inapoanza kufanya kazi, unaona, na kwa hiyo hata wale wanaosema kwamba baadhi ya vitu vipo tunasema kinadharia zaidi kuliko katika utendaji tutavijua. Na kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini pili, namna ya kutazama maudhui kwa kweli ni kweli kwamba na niliishia mwanzoni pale kusema kwamba mojawapo ya changamoto tulizonazo ni uchaguzi wa maudhui, kwamba haya maudhui mtu ameshiriki kiasi gani kuyaandaa, na katika huo ushiriki sasa asilimia hii yote tunayoitazama ya uandaaji wa haya maudhui, je, yeye huyu katika hii asilimia inamweka kama sehemu ya mwandishi wa habari. Kwa hiyo jukumu hili la maudhui, kuyaandaa maudhui, ndio pia ni kithibitisho kikubwa kwamba wewe umeshiriki kama mwandishi wa habari. Lakini jambo jingine ni hilo ambalo linatupa tashwishi ni kuhusu pale vigezo vyote vitakapokuwa vimefanyiwa kazi. Kwa sababu sheria ili iweze kufanya kazi vizuri zaidi na kuifahamu kwamba je ina mapungufu kiasi gani, ni pale ambapo mawanda yote yatakuwa yamekamilika, ikiwemo hiyo nasema bodi ya ithibati, ikiwemo kuwepo kwa namna ambavyo hii bodi itatoa uthibitisho kwamba we ni mwandishi na utapewa kile kitambulisho na ile accreditation. Lakini ni muhimu sasa kwamba hilo nilolisema hapo awali kwamba uandishi wa habari huu ni taaluma ambayo Tunaipata kwa elimu, kwa maarifa, lakini pia kwa kushiriki kufanyia kazi maarifa hayo. Na vyote vinategemeana, vyote viwili vinategemeana kama ambavyo ilivyo kwa udaktari, na ndio maana ni mitaala ya elimu imetoa sehemu mbili kwamba kuna sehemu ya darasani ya nadharia na kuna sehemu ya kwenda kufanya vitendo kote duniani na katika taaluma zote. Kungekuwa tunaangalia tu kwamba mtu amepata elimu ya darasani peke yake bila kuangalia vitendo, tayari pale kutakuwa na upungufu. Sasa hii elimu yote hii ya darasani na ya vitendo inakuwa na usawa kiasi gani au kwa namna gani? Inakuwa na usawa pale ambapo kuna misingi rasmi imewekwa. Hakuna garantii, hakuna ile kwamba kujiaminisha kwamba sisi hapa Azam tuna namna bora sana, tunaweza kuwafundisha watu wanaokuja kufanya uandishi wa habari na kadhalika, lakini zipo limitation, zipo changamoto. Tukijiaminisha tu hivyo, zipo changamoto za kitaasisi. Kwa mfano, tunaamini kiasi gani kwamba hawa wanaofundisha hapa Azam watakuwepo kwa muda gani? Watakuwepo miaka yote? Je, rasilimali zilizopo zitakuwepo muda wote? Je, aina ya watu tunaowapata watakuwa wanafanana kitabia na mifumo walikotoka? Kwa hiyo haya mambo yote yanafanya sasa kuwepo kwa ulazima wa kuwepo na misingi ambayo inafanana katika utoaji wa elimu. Yaani katika kurithisha. Nisema kwamba mojawapo ya vigezo vya taaluma ni kwamba taaluma lazima iwe na namna ya kurithisha maarifa. Maarifa ambayo yako sawasawa, yako kama ambavyo taasisi ya elimu inayotoa sehemu fulani na kwingine taasisi nyingine itoe maarifa yanayofanana, ndio ule ufanano unaifanya kuwa taaluma. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, lakini katika utekelezaji sasa nafikiri turejee hivyo hivyo kwamba tujiandae kujifunza mengi kuhusu namna sheria hii itakavyotekelezeka na tuwe tayari kupeleka mapendekezo na wanaopokea mapendekezo wawe tayari kuyapokea kwa sababu na kuyafanyia kazi, kwa sababu haya mambo tunayofanya yote yako kibinadamu, hayana 100% ya ukamilifu.
Sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo tukisema hii sheria bwana haiwezi ikabadilishwa na kadhalika. Ukirejea kwa mfano sheria ya magazeti imetesa baadhi ya vitu sana kwa sababu tu ama kulikuwa na ucheleweshaji wa kuangalia au tayari wa kurekebisha yale matatizo yaliyokuwepo. Sasa naamini kwamba kwa teknolojia inavyokuwa, mahitaji ya jamii yanavyoongezeka, na mahitaji ya jamii yako na pande nyingi, mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kisiasa. Mathalani kwa mfano kama uandishi wa habari unafanya kazi katika hali ngumu sana, hautaathirika uandishi wa habari peke yake, hata nyanja zingine zitaathirika. Hata wanasiasa wataathirika. Inapofika wakati wa uchaguzi watawahitaji waandishi wa habari. Sasa kama uandishi wa habari unakuwa katika mazingira magumu, manake hata wafanyabiashara kwa mfano habari zao labda zitakuwa na shida ya kurushwa, na hata wananchi watapata shida kuelewa masuala mbalimbali kuhusu labda huduma za kijamii. Kwa hiyo uandishi wa habari kadri unavyokuwa ndivyo hivyo hivyo na nyanja zingine zinaathirika. Na vivyo hivyo kwa sheria hii sasa, wakati inafanyiwa kazi, wakati utekelezaji unaendelea, lazima tuseme kwamba kwa lugha ile ya Kiingereza kwamba lazima tuwe flexible. Yaani tuwe tayari kurekebisha mambo ambayo yatakuwa yameleta changamoto.
kuendana na
Lakini pia tuwe tayari kutekeleza yale mazuri ambayo yapo. Na ubaya ni kwamba mazuri wakati mwingine hayafurahishi watu wote. Mambo mengi yanayo duniani hayafurahishi kila mtu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kweli kwamba sheria hii pia kuna vipengele ambavyo vitakuwa na nafuu na vizuri sana kwa wengine, Kwa wengine vile vile ambavyo tunaviona ni vizuri vitakuwa vinaonekana ni vibaya kwa wengine.
Vibaya kwa wengine.
Dr. Paul, tutarejea kwako pamoja na Swaumu. Sasa ni ushauri gani mnatoa hivi sasa kwetu sisi wanahabari na wanatanzania nzima na wadau wengine ambao wapo kwenye hii sheria? Lakini kwa hivi sasa tusome maoni ya watazamaji wetu ambao walikuwa wanatufuatilia tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya, na hasa ni kuhusiana na mada ambayo nimetanguliza kuisema, sheria ya huduma ya habari pamoja na kanuni zake. Huyu ni naye Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, anasema sidhani kama hilo linazingatiwa kwa sababu kuna wakati utamuona mwanahabari wa channel fulani leo anasoma taarifa ya habari, kesho anasoma habari za michezo ama uchumi. Sasa sielewi hivyo vyote amesomea ama anatimiza ratiba tu. Haya, Mani Kayombo Kanto anasema kwamba naamini inahitajika ili wananchi waweze kupata habari za uhakika na zenye viwango, si kama sasa kumekuwa na wimbi kubwa la wanahabari kumekuwa na wimbi kubwa la habari zinazotolewa zisizokuwa na uhakika kutokana na ukosefu wa taaluma na weledi wa uandishi wa habari. Eston Mwasasu, ni muhimu waandishi wa habari wabobezi na hawana budi kuisomea taaluma ya uandishi wa habari ili habari wanazosoma ziwe za uweledi wa hali ya juu, tofauti na sasa wengine kila unapoona kazi zao unagundua kabisa kuna kitu kinakosekana katika uandishi wao. Haya, Halidi Saidi Kachuru anasema tupo pamoja Morning Trumpet, asante sana. Awami Hassan anasema binafsi ya wapasa wanahabari wanahitajika wawe na taaluma ili jamii ipate habari yenye uhakika wenye weledi sahihi katika tasnia hiyo. Asante. Emmanuel Mkele anasema tuko pamoja, na mimi namwambia asante sana. Hussein Sadiki anasema unahitajika uhitaji upo hasa kulingana na uwepo wa vyombo vingi vya habari. Taaluma ya habari inahitaji ujuzi ili kuwafikishia wasikilizaji mambo yenye kuhitajika na yenye maadili. Haya ni maoni ya watazamaji wetu hasa wa kipindi hiki cha Morning Trumpet kuhusiana na mada ambayo nimeisema. Kwenu tunamalizia. Doto, Paul na Swaumu.
Asante sana. Nafikiri kwa ushauri kwamba la kwanza ni hilo ambalo tumesema kwamba hatuna namna, lazima kwamba tuitazame sheria hii, tuisome, tuielewe vizuri ili katika kufanya kazi zetu za uandishi wa habari, lakini vile vile hata kupata habari kwa wale wanao walaji wa habari waweze pia kujua kwamba kumbe yapo mambo kadha wa kadha ambayo yamewekwa kama misingi au ya lazima kwa waandishi wa habari kwa mujibu wa sheria hii. Kwa hiyo ni muhimu sana tuisome, ni mojawapo ya njia za kutusaidia ama kuitekeleza au hata kuibadilisha. Yani kuweka mapendekezo ya kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi zilivyowekwa. Lakini la pili, kuhusu elimu ya uandishi wa habari, kama nilivyokuwa nikisisitiza hapa kwamba ni muhimu sasa kwamba sio tu vyombo vya habari lakini pia waandishi wenyewe binafsi watambue hili kwamba ni lazima kuwe na haya mawili kwa pamoja, kwamba uzoefu na ufanyaji kazi, kushiriki katika taaluma na kuwa na elimu husika, kwamba haya yanategemeana na matokeo yake tunaambiwa kwamba yanajenga vitu viwili. Tunaita ni professional attributes, yani yale namna uwezo wa kitasnia wa kitaaluma, lakini pia personal attributes, yani ule uwezo uhalisia wako kama binadamu. Na kwa hiyo yakiunganika kwa pamoja kwa kutumia hii elimu na maarifa na kushiriki katika kufanya kazi ya uandishi wa habari, ndio unaweza ukapeleka walaji ambao wanaipata habari vizuri. Lakini la tatu, kwa vyombo husika ikiwemo serikali ambao ndio msimamizi mkuu wa sheria hii, kuwepo na utayari wa kupokea mapendekezo, kwa sababu ukitazama vifungu vingi vimeweka Washiriki mbalimbali. Yaani ukitazama, ukisoma ile sheria yani haijaongelea tu waandishi wa habari peke yao. Imeongelea kwa mfano ile bodi ya ithibati itahusisha watu gani na kadhalika na kwa hiyo ni muhimu kwamba vyombo husika, serikali, washirikiane kwa pamoja na wanaotekeleza hii sheria, yani waandishi wa habari katika kuboresha, kwa sababu swala ni kuboresha, kwamba tunataka mwisho wa siku uandishi wetu wa habari kwa nchi yetu ufikie viwango vya juu, yani ufikie viwango ambavyo vinakidhi mahitaji. Kama uandishi wetu haukidhi mahitaji ya wananchi wa kawaida, maana yake sio uandishi, ila tu ni taaluma tu tumeiweka tu kama kwamba nayo ipo, lakini kuwepo ni lazima kushirikishe na kuhudumia wananchi. Na mwisho kabisa tusichanganye kati ya kushirikisha wataalamu na waandishi wa habari kuripoti utaalamu. Fikiri hapo kuna ambaye ametoa maoni anasema, nashangaa kwamba kuna watu wanakuwa ndio wachumi, wakati huo huo ni watu wa michezo, wakati huo huo ni watu wa kwa nchi nyingine kwa mfano hiki kigezo kwa mfano cha kuwa na elimu ya uandishi wa habari wanasisitiza pia kujikita na maeneo husika, kuspecialize, kwamba ndio uwe na elimu ya uandishi wa habari, lakini pia wangependa sana mtu labda awe ni mwanasheria, kwamba akishasomea sheria asomee sasa na uandishi wa habari, kwamba akiripoti habari za kisheria, vivyo hivyo na mtu wa uchumi. Lakini sasa inawezekana kwa mazingira yetu tunaweza tukawa tujafika huko. Kwa hiyo tusichanganye kati ya kubobea katika eneo fulani na ukaripoti kuhusu eneo hilo na kuwa mwandishi wa habari ambaye wewe ni daraja. Yaani uandishi wa habari haukuzuii kama tuna elimu ile ya uandishi wa habari, kwa sababu unafundishwa namna gani utashirikiana na maeneo tofauti tofauti, kwamba ni kwa namna gani utaenda kuripoti kuhusu uhandisi, utaenda kuripoti habari za kisheria na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuwa kwanza na ile elimu inakusaidia, na elimu nimesema ni sehemu mbili: taaluma darasani na kushiriki.
Darasani, na in-house training. Asante sana Doto. Saum, tuna sekunde moja tu, hebu tumalizeko.
I say, Doto amenifilisi sana, lakini kikubwa mimi ninachoweza kusema viwili labda. Kwanza, utekelezaji wa sheria hizi ufanyike kwa mamlaka husika.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba sheria ya huduma za vyombo vya habari ipo chini ya nani na ni nani mtekelezaji mkuu wa sheria hii. Kwa hiyo kama ni onyo, kama ni kufungia chombo cha habari, kama ni kwa credit waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria hii ndivyo ifanyike kama ilivyotamkwa kwenye sheria.
Asante sana Saumu kwa kushirikiana nami asubuhi ya Doto, tunakushukuru. Mambo ni mengi, sheria yenyewe ni kubwa. Leo tumejadili kimoja tu.
Ni kanuni tu,
kanuni tu. Lakini hapo mengi baadaye tutakuja kuyazungumza. Nakushukuru sana mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia matangazo haya tangu saa 12 asubuhi tulipofungua mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Leo tulikuwa tunazungumzia mada kubwa ni sheria ya huduma za habari na kanuni zake, na tumegusa kitu kimoja tu leo katika sheria hiyo. Tulikuwa tunazungumzia kanuni ile ya sifa ya elimu. Elimu yenyewe ikimtaka kwamba kila mwanahabari awe walau na diploma ya elimu ya uandishi wa habari. Kwa hivi sasa namalizia, nahitimisha. Mwenzangu Mrisho ananivuta shati na kuniambia kwamba muda wangu sasa umefika, nami nampisha nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mimi ni Jamal Hashim. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana.